Mungu wetu ni moto ulao. Kama moto ulao, manake moto wa Mungu huo unakula mapepo, unakula magonjwa, unakula kansa, unakula maskini, unakula ukimwi, unakula magonjwa yote. Moto wa Mungu unakula mateso yote ya wanadamu yanayowatesa. Ndio maana leo nakutamkia kwa nguvu ya Yesu Kristo, mapepo yakaliwe, majini yakaliwe, magonjwa yakaliwe, mapepo yakaliwe, uchawi ukaliwe, ushirikina ukaliwe, mateso kaliwe. Hiyo nguvu iliyokuwa inakuzuia wewe usiinuke, nasema wakaliwe leo kwa moto lao, wakaliwe, wakaliwe, wakaliwe. Semeni amen. Naona kuzimu kunatikisika, mapepo yanatikisika, majini yanatikisika, vitu vinatikisika. Yesu ni moto lao lao lao. Huko wakaliwe, magonjwa kaliwe, umaskini ukaliwe, utumwa ukaliwe, mateso kaliwe. Semeni amen. Ninaona ulimwengu leo machoka analiwa, magonjwa analiwa, uchawi unaliwa, ushirikina unaliwa, mapepo analiwa, vinyamkela vinaliwa, vipwengo vinaliwa, uganga unaliwa, na moto wa Yesu Kristo unaenda, unaenda. Waliokuzuia leo wanaliwa na moto, huko moto lao, mapepo analiwa, mashetani analiwa. Yesu ni moto, moto, moto lao, moto lao. Semeni amen. Weka amina tena, wekeni amen, amen. Wekeni amina, amina. Wekeni amina, amina. Wekeni amina, amina. Wekeni amen, amen. Semeni amina. Kwa hiyo maisha matakatifu yanatufanya sisi tutembee na moto usiozimika, kama kina Paulo, kama kina Petro, kama kina Yohana. Walipoenda mahali popote ambapo kulikuwa kuna zuio, kulikuwa kuna magonjwa, wala hawakupata shida, walikuwa wanafika tu wakasema tumepewa, hatuna pesa wala dhahabu. Wana uhakika maisha yao, kwa sababu wanaishi maisha matakatifu. Wakifika kiwete wasema, sikiza kiwete, tutazame sisi tumeamua kuishi maisha matakatifu, tumeamua kumtumikia Mungu, hatuna pesa wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Hatutakupa pesa, tutakupa Yesu. Tukikupa Yesu, miguu itaota. Ikiota, unaenda kuchukua pesa mwenyewe, unaenda kutafuta pesa mwenyewe, hutaomba tena, maana miguu itaota, miguu ya utajiri itaota. Waliposema tu simama uende, kiwete anasimama anaenda. Kwani kwa sababu ya nguvu iliyodumu ndani yao. Kiwete anasimama anaenda, anaenda kutafuta pesa zake mwenyewe. Na wewe nakuombea mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, yoyote ambaye alikwama, alikuwa mnyonge, na kuambia jioni ya leo, asubuhi ya leo, simama uende, simama uende, imani yako iende, inyanyuke, uende level nyingine, usiwe vile ulivyo, unyanyuke, uwe level nyingine, uwe level nyingine. Nasema uende, macho rohoni yaone, kipawa kiende, biashara iende, usimame uende. Semeni amina. Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo na kwa Roho wake aliyenifufia, nasema hivi, uvuvio huu utakufanya mahali ulipokwama usimama uende. Na leo nakuombea uvuvio wa Yesu Kristo, uvuvio wa Roho Mtakatifu, mahali ulipokwama simama uende, unyanyuke. Naona imani yako inanyanyuka, kipawa kinanyanyuka, kipawa inanyanyuka, imani inanyanyuka, uhai wa kiroho unanyanyuka. Simama uende wewe, unyanyuke tena, unyanyuke tena. Hapa Bwana anajitukuza. Na wana ulimwengu wa roho, wana maombi wananyanyuka, kwa sababu anawavuvia kupitia neno lake. Neno la Kristo ni uvuvio, neno la Kristo ni roho inaovuvia waombaji, inaovuvia watumishi wema, inaovuvia umoja, inaovuvia vipawa. Na wewe nakuvuvia leo mahali ulipokuwa umekwama, kwa Roho Mtakatifu uvuviwe.